Haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, tuimbe daima. Mungu huyu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana na kila. Huyu Bwana, yu Bwana, fufuka kifoni, yu Bwana. Huyu Bwana, yu Bwana. Oh, yu hai, yu hai, mfufuka kifoni, yu hai. Makofi, shangilia. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, imbe daima. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya kwa damu ya mwana wake Mungu. Oh, yu Bwana, yu Bwana, yu hai. Oh, yu hai, yu hai. Oh, yu hai, yu hai. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, tuimbe daima. Oh, haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, tuimbe daima. Sifu Bwana. Yu hai. Oh, yu hai, yu hai. Hayuko kaburini tena. Oh, yu hai, yu hai. Oh, yu hai, yu hai. Anaponya, anaponya, anaponya. Abariki, abariki. Amefufuka kifo, bariki na kila anaweza, anaweza. Anaweza, anaweza. Amefufuka kifoni, anaweza. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki wapendwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, this is a Thursday, a day of prayers.
Haya ni maombi ya rehema.
These are the prayers of mercy.
Maombi haya si lazima mtu mwenyewe yuko hapa,
These prayers, one doesn't need to be here,
hata kama yuko mbali,
even if it's far.
na wewe umechukua mzigo ukatuma barua yako kwa ajili yake, ataombewa na maombi haya haya yatamfikia kule aliko, atapata uzima.
And you've taken that burden and sent your prayer request for his sake. He'll be prayed for, and these same prayers will reach him wherever he is. He'll get a life,
Kama ni kesi
be it a case,
itaondoka, ni mateso yoyote yale yataondoka, kwa sababu umechukua mzigo kwa ajili yake.
it will be turned around. Be it any kind of affliction, they'll go away because you've taken that burden for his sake.
Maombi haya kila mtu anakimbilia akijua ya kwamba Mungu wa mwanzilishi anamsikia mtumishi wake.
These prayers, everybody is refuging, knowing that God of the founder hears his servant.
Hii ndiyo maana wana uhuru wa kuandika barua za maombi.
This is why they have the freedom to write the prayer request.
Wanajua barua ya maombi inapoombewa pale, Mungu anasikia mtumishi wake.
They know the prayer request, whenever it's prayed for here, God hears his servant.
Mungu wa mwanzilishi anasikia mtumishi wake Ismael Mwadzombo Rimba, anajibu yale maombi.
God of the founder, he hears his servant. Ishmael Mwadzombo Rimba. He answers the prayers.
Ndio maana wanakimbilia kuandika barua zao.
That's why they run here, writing their prayer request.
Basi hata kama umesahau na ulikuwa una haja ya kuandika lakini umesahau, wakati unapoenda maombini, tia lile ombi lako hapo magotini, tia lile ombi lako hapo magotini, maana maombi haya ni maombi ya wenye haki,
Now, even if you've forgotten and you decide to write, but you've forgotten that is, at the time you go for prayers, include your prayer on knees. Include your prayer right there on knees. Because these prayers are the prayers of the righteous.
watu ambao wameacha yaliyo yao, wanaomba kwa ajili ya watu wengine.
People whom have forsaken their own, they pray for the sake of other people.
Hilo lako litie pale pale, na Mungu atajibu sawa sawa na njaa yako.
Your own including the same, and God will answer according to your hunger.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So these are the prayers.
Kabla ya maombi, mtumishi wa Mungu unena nasi, akatufundisha, akatuongoza, akatuonya, kisha baadaye hutupeleka kwa maombi.
Before the prayers, the servant of God spoke to us, and he teaches us, and guides us, and warns us. Later on, he takes us to prayers.
Kwa hivyo tukiwa tayari, anaposema yeye twendeni maombini, tuombee neno hili, kila mmoja awe na mzigo na hile ombi,
So if you are ready, whenever he says, we go for prayers and pray for this matter, everybody to have the burden toward that prayer.
awe na mzigo na hilo ombi, na Mungu kule aliko anajibu haya maombi.
To have the burden toward that prayer. And God, wherever he is, he'll answer these prayers.
Watu wanapata amani, watu wanaokolewa, watu wanaponywa kwa ajili ya maombi hayo.
People get peace. People are saved. People are healed because of these prayers.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tumpe nafasi mapema anene nasi, atuongoze kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask you that we give him a chance early to speak to us and lead us because of the prayers of this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuongoze kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us, you lead us because of the prayers of this evening.
Utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi atakujalia jioni ya leo.
You tell us all that God of the founder mother will enable you with this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank God the founder
kwa kutulinda tangu jana,
for securing us right from yesterday,
kutuamsha salama, kutulinda tangu asubuhi mpaka tumefikishwa wakati huu.
waking us up safely, secured us till he has enabled us to attain these hours.
Rehema zake zimetufunika,
His mercies have covered us.
amekutia nguvu, amenitia nguvu
He has strengthened you, has strengthened me too,
kuja pamoja tena jioni ya leo
to come together again this evening
kwa ibada ya maombi.
for the sake of the prayer service.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake zimetutia nguvu hivyo.
His mercies have strengthened us that way.
Wewe umetaka, Mungu naye akataka.
You've willed, God too willed.
Ndio maana umewezeshwa kufika.
Thus you've been enabled to come here.
Kutaka kwako peke yako
Your own willingness
na kutaka kwangu peke yake hakuwezi kitu.
and my own willingness is not anything.
Wewe utake na Mungu naye aseme ndio.
You will, and God too to say yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo umetamani kuja, Mungu naye akapenda, ndio maana akatia nguvu miguu yako na miguu yangu, na
So you've decided to come, God too will. That's why he strengthened your faith and my faith.
ndio tumefikishwa hapa.
That's why you've come to this place.
Ni neema yake, ni neema yake.
That is his grace. It is his grace.
Natupasa kumshukuru Bwana Mungu wangu.
We ought to thank the Lord God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na waaminie.
The signs follow those who believe.
Tarajie mema kesho na leo huamini.
You expect good things tomorrow, and you don't believe today.
Amen.
Amen.
Unapoona leo mtu anapata mema, huwa jana aliamini, juzi aliamini, alipokea, ndio leo anapata.
Whenever you see one receiving something good, that way he believed yesterday. The other day he believed. He received. That's why he's receiving today.
Maana kinasema chuo ukisoma Marko 16:17 anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says, when you read Mark, he says, these signs follow those who believe.
Mwingine utarajia ishara,
One is expecting a sign because a problem has come.
maana shida imekuja. Kwani jana uliamini Kristo Yesu kwamba ni Bwana moyoni mwako?
Did you believe yesterday that Christ Jesus is the Lord in your heart?
na kuamini hili anaweza kuniokoa nalo na hili anaweza kuniokoa nalo.
and believing is able to save me from this and save me from this.
Au ni dhiki imekuja au haja imekuja, ndio kwa vile kuna waombaji unawakimbilia, maana huna njia nyingine.
Or maybe a problem has come, a desire has come, because people are there to pray, you run to them because you don't have any other means.
Ishara ifuatane na wewe, kwani uliamini?
The sign to follow you, did you believe first?
Amen.
Amen.
Kinasema chuo, ishara zinafuatana na aaminie.
The scripture says the signs follow that one who believes.
Unayoyaamini leo unaweza kuyapata kesho na kesho kutwa na mwaka ujao, inategemea ni mambo gani.
What you believe today, you can get them tomorrow or a day after tomorrow or next year. It depends on the matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Mema ya Mungu haji kwa ghafla kwa mtu,
God's good thing doesn't come suddenly to someone.
yaje tu kwako na huamini, na hukuamini jana juzi, mwaka jana ulihubiriwa hukuamini
They just come suddenly to you, and you don't believe, and you didn't believe in the past. Last year you preached, you never believed
kwamba kipimo cha unga,
that a measure of flour,
japo njaa iko hii, msiogope,
though there's famine, but don't fear.
kesho mtaona ishara.
Tomorrow, you'll see a sign.
Kipimo cha unga
A measure of flour
cha mavi ya njiwa itapimwa kwa shekeli 2,
will be measured in 2 shekels.
na unga wa shayiri nayo sijui
And the flour of barley too, I don't know.
akasema itakuweje jambo hili?
He said, how will it be this matter?
Itakuweje kama mbingu zingefunguka tungeona mambo haya.
How will it be? Would the heavens open up? Would have seen. Okay.
Hakuamini.
He didn't believe.
Amen.
Amen.
Alikujaona wengine wanapata, hata yeye akatamani,
He saw some receiving. Him too desired.
hata akawa hapo mlangoni, lakini hakula.
He was next at the door, but he didn't eat.
Ishara haiandamani na mtu hakuamini.
The sign doesn't follow one who doesn't believe.
Unapojaliwa leo kuamini
Whenever you're enabled today to believe and receive that of God,
na kupokea la Mungu, hata usijaona kitu leo, kesho vitakuwa vyako kabisa.
though you don't see anything today, tomorrow they shall be yours. Truly.
Tusomee hapo.
Read for us.
Hata leo usipoona kitu,
Today, if you don't see anything, read for us.
tusomee.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Kinachotangulia ni imani.
What comes first is the faith.
Ujaliwe moyoni kuamini Mungu ni wa kuokoa
Be enabled in your heart to believe God saves.
na Kristo Yesu ni Bwana.
And Christ Jesus is the Lord.
Hata hili likaja, hata shida hii ikaja, ujaliwe moyoni kuamini Yesu ni Mwokozi.
Even if this problem comes, be enabled to believe in your heart Jesus is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho wokovu wake utauona.
Tomorrow you'll see salvation.
Hakuamini huyu bwana,
This one didn't believe.
akasema mbingu zingefunguka
He said, would the heavens open,
tungejua hiyo unayosema ni kweli.
we would have known whatever you say is true.
Akaambiwa utayaona nawe hutakula.
He was told you will see with the eyes, but you won't eat.
Na hakula kweli.
And he truly never ate.
Aliona watu wakipata, hata yeye akawa ni mwenye kugawanya,
He saw people receiving, he was sharing to them,
lakini akakanyagwa pale pale,
but he was just stepped on right there.
hakuyafikia.
He didn't attain them.
Kwa hivyo
So,
hata leo
even today,
unapojaliwa kuamini la Mungu,
whenever you're able to believe in that of God,
hata una tabu, una shida, una kutokufaulu, lakini unapoamini la Mungu kufaulu kuko.
you have problems, you don't succeed, but whenever you believe in the word of God, there's success.
Usiogope shida hizo, usiogope mabaya hayo, maana Mungu anasema ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna gumu asiloweza.
Don't fear those problems. Don't fear those evil. Because God says he's the Lord of all with flesh. There's nothing impossible unto him.
Unaposema kule moyoni ndio,
Whenever you say in your heart, yes.
unapojaliwa kupokea kule moyoni,
Whenever you're able to receive in your heart.
amen.
Amen.
Hata usijapata leo, hata usipoyaona leo, kesho utakujaona wokovu.
Though you haven't received today, even if you don't see today, tomorrow you'll see the salvation.
Hata useme mimi nami niingie kwa mema haya, uliamini jana na juzi, uliamini la Mungu kwamba ni kweli, kwamba ahadi yake ni kweli.
Till you say, I too, to get to these good things, you believed yesterday, and the other day you believed. That of God is true. That his promise is true.
Uko hali ngumu kweli, lakini uamini ya kwamba hali hii Bwana ataiondoa.
You're in difficulties, but you believe this state, the Lord will take it away.
Hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
He never called me for evil. He called me for good things.
Na Mungu si dhalimu, asahau kazi ya mtu.
And God is not unjust to forget somebody's work.
Shida ziko, lakini upewe kuamini.
Problems are there, but you believe.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Kwa hivyo nijapokuwa katikati ya bonde la mauti hivi, Bwana alisema ataniokoa.
So, though I'm in the valley of death, the Lord said he'll save me.
Hataniacha katika kivuli hichi cha mauti, ataniokoa, maana alisema katika neno lake.
He'll never leave me in this shade of death. He'll save me because he said in his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utauona wokovu wake ndio huu.
Tomorrow, you will see salvation.
Maana ishara zinaandamana na waamini.
Because the signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haviji ghafla.
They don't come suddenly.
Wewe wangoja vije ndio useme
You are waiting for them to come and say now,
kumbe Mungu ni kweli jamani.
so truly God is awesome.
Hata mimi nami.
I too.
Utavingoja vitakuja.
No, you will wait for long.
Wataka uone ndio useme ni kweli.
You want to see and say it's very true.
Akasema, mwasema hata Kristo Yesu mmemwona
He said, you see, you've seen the Lord, and the doors are shut.
na milango imefungwa. Mimi mpaka nimuone mwenyewe.
Okay, no, it's until I see him. It's until I see him
Nimuone, hata nitie kidole kwa alama ya misumari
and even put my finger on the nail prints and on his rib side,
na kwa ubavu wake, ndio nitakuwa na hakika kwamba kweli ndiye amefufuka.
that's when I'll be certain that he has resurrected.
Oh, huamini?
Okay? You don't believe that is.
Tomaso, huamini?
Thomas, you don't believe.
Tulikuwa naye jana hapa na milango imefungwa.
We heard him yesterday here. And the doors were shut.
Yesu Kristo Bwana wetu akatuambia amani iwe kwenu.
Jesus Christ our Lord. He told us, peace be unto you.
Akasema mimi sikubali.
He said, I don't agree with that.
Mara kidogo akaja Yesu ndio akatokezea tena hapo hapo, milango imefungwa hapo hapo.
After a little bit, he came, Jesus. He appeared in the same place. The doors are shut right there.
Akarudia tena, amani iwe kwenu.
He repeated again, peace be unto you.
Haya Thomas, njoo hapa.
Now Thomas, come here.
Haya, weka alama, gusa hapo kwa ubavu.
Put your touch my rib side and my fingerprints here too.
Haya, na mikono ndio hiyo. Akasema ni kweli.
He said, it's very true, okay?
Oh, kwa sababu umeona ndio unaamini.
Because you've sinned, that's why you believe then.
Heri aaminie hajaona.
Blessed are those who believe without seeing.
Heri aaminie hajaona.
Blessed are those who believe without seeing.
Heri aaminie hajaona.
Blessed are those who believe without seeing.
Aaminie kwamba Yesu ni Bwana
One who believes Jesus is the Lord and he saves,
na anaokoa, ataona kesho.
he'll see tomorrow.
Amen.
Amen.
Ataona kesho.
He'll see tomorrow.
Kwa makaratasi kweli,
You are in polythene papers, truly,
lakini nikaamini Mungu siku moja atanipa nyumba ya kudumu.
but I believed God. One day he'll give me a permanent house.
Hata ninaimba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
In fact, I'm singing there's power and power.
Nikageuza mimi hiyo pambio naimba.
I changed the chorus.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
There's power and wonderful power in the blood of Jesus.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Nilikuwa nikaimba hivyo mimi.
I used to sing that way.
Na nilikuwa nikaimba hivyo, najifariji mwenyewe.
I used to sing that way. I'm consoling myself.
Kuna shida ufika mahali ujifariji mwenyewe.
Because at times you get to a point and comfort yourself.
Maana umepelekwa mpaka ukutani.
Because you've been taken to the end of the world.
Mashetani wanasema haya alijifanya anapenda Mungu, hataki kazi ya mishahara.
The devil says, you pretended. He loves God. He doesn't want to be employed and paid.
Anasema amejitoa kwa Mungu.
He says he has given himself to God.
Ukienda kwa watu wa kwetu nao wanasema haya ndiye huyo.
When I go to my people, they say, there you are.
Mashetani wanasema haya.
The devil said, now then.
Haya.
Okay, now then.
Hao wa kwenu waje leo.
You are people to come today here.
Watasema haya ulisema umejitoa kwa Mungu.
They'll say, you said you've given yourself to God.
Nasema na waje.
I say, let them come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi naimba tu imo nguvu, nguvu, nguvu yaja.
I'm just singing and singing. There's power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Machozi yanatoka wa.
And weeping at the same time.
Machozi yanatoka.
I'm shedding tears at that time.
Sema Mungu ni wa mwanzilishi, nisamehe kwa kulaani baba na mama, kwa kuwatakia mema, kwa kutowatakia mema.
I said, God of the founder, forgive me for cursing my parents, for wishing them evil.
Haya yote yananipata ni dhambi zangu.
All these are coming because of my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana akaona nimeamini
But the Lord saw me believing that he is of good things.
kwamba yeye ni wa mema. Nasema kule moyoni hukuniitia mabaya, uliniitia mema Bwana.
I said in my heart, you never call me for bad things. You call me for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ishara zinafuatana na wale waamini.
The signs follow those who believe.
Ishara akaja huu.
The sign came.
Ishara huwa yuko nyuma ya imani.
The sign normally behind the faith.
Imani huwa yuko mbele.
Faith is in the forefront.
Anamwambia ishara, umefika wapi?
He tells the sign, where are you now?
Amen.
Amen.
Ishara
The sign
anafuata imani.
follows faith.
Imani ndiye kiongozi.
Faith is the leader.
Imani huwa ni atangulie mbele, alafu ishara anafuata nyuma.
Faith normally comes first. Then the sign follows behind.
Sasa imani anamwambia ishara, usichelewe.
Now faith is calling the sign, don't be late.
Amen.
Amen.
Na kusoma Marko 11:24.
When you read Mark 11:24,
Anasema msimamapo na kusali,
he says, whenever you stand to supplicate and pray, believe you've received,
aminini mumepata, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
believe you've received, and they shall be yours.
Aminini mmepata, navyo vitakuwa.
Believe you've received, and they shall.
Ni kesho, ni kesho kutwa, ni mwaka ujao,
Be tomorrow, a day after tomorrow, next year, they shall.
vitakuwa. Wazungu wanaita future tense.
The wise say, wakati ujao.
Kuna present, kuna past tense na present na future.
Wakati uliopo, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao.
Sasa vitakuwa.
Now they shall be.
Vitakuwa.
They shall be.
Mradi imani yuko, vitakuwa vyako.
So long as faith is there, they shall be yours.
Sasa ujaliwe imani asiyechoka.
Now, be enabled the faith that doesn't get tired.
Ujaliwe moyo uamini usiochoka.
Be enabled a heart that believes and doesn't get tired.
Usiongoja kuona.
That doesn't wait to see.
Ukilala ukiamka unaamini Bwana atafanya.
When you sleep and wake up, you believe the Lord will make it happen.
Bwana ataniokoa.
The Lord will save me.
Bwana ataniponya.
The Lord will heal me.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepata.
Through the sight of Jesus, I've received.
Na anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
And he says, when you confess Jesus is the Lord with your mouth and believing in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
Kwa nini usiokoke na umeamini?
Why shouldn't you be saved yet to believe?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka utaokoka.
You shall surely be saved.
Tusomee hiyo Marko hiyo.
Read for us Mark.
Ndio muwe watu waaminio.
There will be people who believe.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Anafanya kazi na waamini.
He works with those who believe.
Marko hiyo 14, 11:24.
Mark 11:24.
Kwa sababu nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them.
Unaona hiyo lugha?
You see the language?
Yatakuwa.
They shall be.
Yatakuwa yenu.
They shall be yours.
Kesho, ni kesho kutwa,
Tomorrow, be it a day after tomorrow,
ni mwaka ujao, ni mwezi ujao.
next year, next month,
Kila ukiamka unaamini nitapata.
whenever you wake up, you believe I'll receive.
Bwana atafanya.
The Lord will make it happen.
Kila ukiamka unaamini Bwana atafanya.
Whenever you wake up, you believe the Lord will make it happen.
Kila ukiamshwa unaamini Bwana atafanya.
You are made to wake up, you believe the Lord will make it happen.
Vita hivi vitaisha.
The war will go away.
Aliyeunganisha na mume huyu na mke huyu ni Bwana atanipa amani.
Whoever joined us as a couple is the Lord will give me peace.
Alafu natia matendo kwa neno lake.
Then you put into action in his word.
Kinasema vitakuwa vyako kesho.
It says, they shall be yours tomorrow.
Ile amani utaiona kesho.
The peace you'll see tomorrow.
Yale mema utayaona kesho.
The good things you'll see them tomorrow.
Maadamu umeamini.
So long as you believe.
Mabaya yako, maovu yako, lakini hata yajapo Bwana atakuokoa kesho.
Evil is there. Evil things are there. But whenever they come, the Lord will save you tomorrow.
So long as unaamini.
So long as you believe.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, na mambo ya hayako, na mambo hayako, na mambo hayako.
Faith is being sure with things not seen. With things not seen. With things not seen. Things not seen.
Wewe utake, alafu ujaliwe kuamini kwa nguvu zangu siwezi.
You want, then being able to believe I'm not able on my own.
Kristo Yesu Bwana wetu ndiye aliyekuja chini ya jua kuokoa wenye dhambi, wa kwanza ni mimi.
Christ Jesus our Lord is the one who came under the sun to save the sinners, I being the first one.
Kwa hivyo dhiki hii na tabu hizi Bwana ataniokoa nazo, na fedheha hizi Mungu ataniokoa nazo, na magumu haya Mungu ataniokoa nazo.
So this tribulation and this complication, the Lord will save me. All this dismay, the Lord will save me. And all this hardship, the Lord will save me.
Na ujaliwe kuamini hivyo bila kukata tamaa,
And being able to believe that way without fainting, they shall be yours tomorrow.
vitakuwa vyako kesho. Ndio usingojee tu.
That's why don't just wait.
Wengi huja
Many normally come,
wanangoja mhubiri anaomba ndio, kweli, oh, hata mimi na shida hii.
they are waiting for the preacher to pray, okay now.
Na tangu kwanza haamini, huwezi pata.
And from the first, he doesn't believe. You can't receive anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kupokea mhubiri kutoka kwanza.
Being able to receive the preacher from the beginning.
Ndio mtu mmoja Paulo anahubiri, dhaifu mmoja hawezi, lakini anamfuata kila aendako, usingizi hamna.
That's why one person, Paul is preaching. One crippled person. But he follows him wherever he's going. He could not sleep.
Hata Paulo mwenyewe akaona yule mtu yule
Paul himself saw this person here.
ni dhaifu kweli wa mwili,
He's truly weak physically,
Lakini anapokea, anaamini, anapokea, anaamini.
But he receives, he believes and receives.
Paulo akamwona mtu yule anapokea yule, amechangamka, akasema, rafiki, simama utembee.
Paul saw that person receiving. He is cheerful. He said, friend, walk up, stand up and walk.
Nguvu ikaja huo.
The strength came.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alionekana anapokea, ilionekana ameamini moyoni.
Because he was seen to be receiving. He was seen to be believing in his heart.
Kwa nini asipate na ameamini?
Why shouldn't he get whatever he desired?
Nguvu zikaja,
The power came.
viungo vikatiwa nguvu,
The limbs were strengthened.
mishipa damu zikatembea,
The blood flowed in the muscles.
uzima ukaingia,
Life came in. Then he stood up and walked.
akasimama kwa jina. Haleluya!
Hallelujah.
Wewe tangu kwanza upokee uamini, ni shida imekuja ndio waja tena.
From the beginning, you don't receive, you don't believe. A problem comes, then you come again.
Basi
Now then,
ndio utawapa wahubiri kazi ngumu.
you'll give the preachers a very hard task.
Wataomba hata wafikirie na ni nini, kwani Mungu hasikii?
They'll pray so much and feel like God doesn't hear.
Ishara hazifuatani na huyu mtu,
The sense doesn't follow this one because he doesn't believe.
maana haamini. Haleluya!
Hallelujah.
Na wema wa Mungu haufanyi kutua mahali kwa nguvu.
And the goodness of God is not forced to someone.
Bwana anatazama ni nani aaminie neno lake.
The Lord is looking at who believes.
Ndio anasema bila shaka hakuna afanyaye mema asifanye dhambi.
That's why he says, undoubtedly, there's none who does only good and not to commit sin.
Twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
We are saved by the grace in the way of faith.
Tusomee hapo, twende kwa maombi.
Wait for us, then we go for prayers.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
For there is not a just man upon the earth that doeth good and sinneth not.
Ndio tukasoma jana katika Ezekieli.
That's why we read yesterday in Ezekiel.
Anasema mwenye dhambi anapogairi na aache dhambi zake, atende haki, ataokolewa.
He says, when the sinner forsakes his sins, does righteousness, he shall be saved.
Kwa hivyo usikate tamaa hata kama kuna dhambi gani.
So don't despair whichever sin is there.
Yesu anakungoja leo
Jesus is waiting for you today.
umrudie yeye.
You return unto him.
Maana Yesu alikuja kwa wenye dhambi wapate kutubu.
Because Jesus came for the sinners to repent.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Mmoja akapiga simu, nilikwambia kuna mmoja anaokoka leo.
One call, I told you one was saved
Kwa ule ushuhuda wa watoto wanaozaliwa.
by the testimony the children born.
Mmoja akapiga leo mchana anasema,
One called this afternoon and said,
nilikuwa naangalia kwa mtandao,
I was live streaming in the internet.
nina mwana hapa nyumbani ameombewa hata nimeshinda sijui nifanyeje.
I have a child at home, prayed for a long time.
Lakini leo nimefahamu kwa ujumbe wa nini?
But today I've known through the testimony. What is it?
Maana mwana huyo nilikuwa nimetanguliza wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume.
Because this child, I started the boys, the boys, the boys.
Sasa mimba hiyo ya mwana huyo ikawa mawazo yangu na bashiri hakika huyu ni wa kike.
Now the pregnancy of that child, I was predicting surely this is a girl. Okay?
Haya, bahati nzuri uchungu wa uzazi ulipokuja na mimi nikawa niko hapo nyumbani.
Now, by good luck, when the labor pains came, I was there.
Na mimi ndimi nikawa mkunga wa huyo mke wangu sasa.
And I'm the one helping my wife to give birth.
Na anasema hivyo huyo ndugu. Haya, kupokea mwana kuanguka hivi.
Okay then. Receiving a child coming down, when I saw him a boy, my heart exploded.
Nilipoona ni wa kiume roho ikapasuka wao. Basi.
Okay.
Na anasema nashukuru sana kwa ujumbe wa jana.
And he says, I'm so grateful by the yesterday's message.
Na nilikwambia kuna mtu anaokoka sasa hivi.
And I told you, one is saved.
Kuna mmoja ameokolewa huko.
One is saved, Father.
Anasema mwana huyo tangu azaliwe ni matatizo, matatizo, matatizo.
He says that child, from the time he was born, it's problems and problems and problems.
Ufahamu wa masomo anao, lakini afya hata aende masomoni adumu hana.
He has the know-how, but it's not healthy to go to school.
Mara ni unyonge, mara ni unyonge.
At times weak, at times weak.
Hata walimu wanasema huyu mwanao haya sasa ameanza ulegevu kwa masomo.
The teachers say, your child here, now he has started, is not doing well in school.
Oh.
Okay.
Anasema nashukuru.
He says, I'm so grateful.
Na nilijia tu kushuhudia hapa katika.
And it just came here on the pulpit.
Hata sikutoka pale nasema naenda kushuhudia hilo.
I didn't plan to come here and testify that.
Ndio mimi umuomba Mungu nisaidie yeye Mungu wa baba missionary.
That's why I normally pray to God, help me, God of the Father Missionary, lest I hinder anything you command me to teach or warn.
Nisizie lolote nalihimiza kulinena, kulionya, kulifundisha. Kinywa changu kinene unavyoniamuru.
Enable me to speak how you command me.
Sije mwingine akosa kuokoka kwa kuogopa kwangu.
Lest one fails to be saved because I fear.
Nikamwambia umepona kwa jina la Yesu.
I told him you are healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Alijaliwa kupokea na kuamini, na ishara zinafuatana na waaminio.
He was enabled to receive and believe. And the signs follow those who believe.
Kwa hivyo ishara imefuatana na ndugu huyo huko aliko, kwa jina la Yesu.
So the sign has followed that brother in the name of Jesus.
Na si yeye peke yake, wako wengi wameokolewa,
And not only him, there are many saved.
maana Mungu alituitia mema na furaha yake ni tupate mema.
Because God called us for good things. And his pleasure that you get good things.
Ndio maana kila la kuokoa anatupa kulisikia.
That's why he gives us the word to save.
Ni yeye, sisi ni vyombo tu, sisi ni vyombo tu.
We are just vessels. We are just vessels.
Bora ukubali Mungu akutumie, uondoe mipaka yako.
So long as you accept God to use you, you do away with the boundaries.
Haleluya. Na kutaka kwako na faida zako.
Hallelujah. And your wanting and your benefits.
Kazi ya Mungu haifanywi na faida.
The work of God is not done with benefit.
Mungu hawezi kutumia mtu mwenye kutaka faida zake.
God can't use one with benefits.
Utaona pewa ujumbe wa akili zako,
You will see you are given the message of your own understanding.
maana waona huu ndio utafanya watu waamini na wafanye wakushangae wewe ni waajabu.
Because you feel this message will make people believe and be surprised with you, you are marvelous.
Watu wamshangae Yesu ni waajabu.
People to be surprised with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya, barua ziko hapa nyingi na zingine ziko pale.
Now the prayer requests are here. Some are there in the box.
Wameamini Mungu wa baba yetu missionary na mama Moses.
They believe in God of our father missionary and our founder mother.
Wakileta haja zao Bwana atafanya.
When they bring their desires, the Lord will make it happen.
Tuwaombeeni Mungu awaponye haja za mioyo yao na awape haja za mioyo yao.
We pray for them. God to heal them all their heart desires and give them their heart desires.
Awaponye haja za mioyo yao,
To heal them their heart desires,
maana wana haja za kupona, ni dhiki gani, ni shida gani.
because they need to be healed from any problem.
Awaponye haja za mioyo yao na kuwatimilizia haja za mioyo yao, maana wengine ni haja za mioyo wao.
To heal them their heart desires and fulfilling their heart desires. Because some have their heart desires.
Haja ya moyo kama ni uponyaji, Bwana awaponye.
Be it the healing, the Lord to heal them.
Haja ya moyo kama ni mahitaji, Bwana awatimilizie haja za mioyo yao, tena awaponye ilivyo haja za mioyo yao.
The need may be any kind. The Lord to fulfill for them their heart desires. And again to heal them all their heart desires.
Na Bwana Mungu wetu atafanya, maana yeye alisema, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And the Lord our God will make it happen. Because he said, you pray, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana Mungu wetu awajalie wakubwa kwa wadogo kuchagua
Again, the Lord our God to enable the young and the old to make a choice. To choose.
kuchagua mema.
Choosing good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchagua kumfuata Mungu, kuchagua kumfuata Mungu kama Yoshua alivyosema, ninyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana Mungu, chagueni wenyewe, lakini mimi na nyumba yangu, wakubwa kwa wadogo wapewe kuchagua kumtumikia Mungu wetu.
Choosing to follow God. Choosing to follow God. Like Joshua, he said, when you feel it's evil to serve the Lord, now you choose yourselves. But I with my house, the young and the old to be given to choose, to serve God.
Maana kesho yako unaijenga leo,
Because your future you build today.
kesho yako unaijenga leo.
Your future you prepare today.
Unavyopenda Mungu leo na kuamini Mungu leo na kutenda ya Mungu leo, unajenga kesho yako, unajiwekea kivuli cha mema kesho yako.
How you love God today and believing in God today and doing of God today, you are making your future. You are keeping a shade of good things tomorrow.
Ndio watu wapewe, wakubwa kwa wadogo,
That's why people to be given, the young and the old,
kuchagua
to make a choice
kumpenda Bwana Mungu, kuchagua kumtumikia Bwana Mungu, kuchagua kumpenda Bwana Mungu na kumtumikia yeye.
to love the Lord God. Choosing to serve the Lord God. To choose to love the Lord God and serving Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakubwa kwa wadogo wapewe, maana kuokolewa ni kuchagua.
The young and the old. Because salvation is a choice.
Anasema nimekuwekea duniani baraka na laana, mauti na uzima.
He says, I've set on you blessings and a curse, life and death.
Chagua uzima kwa kumpenda Bwana Mungu wako.
Make a choice. Life through loving the Lord your God.
Kwa hivyo nawaomba tupige magoti,
So I ask you to kneel down.
tumuombeni Mungu wetu.
We pray to our God.
Aponye haja za mioyo yao, Mungu wao wote walioleta vilio vyao katika barua zile zilizo mbele yao, watimizie haja za mioyo yao na ukawaponye Bwana haja za mioyo yao, ukawaponye Bwana haja za mioyo yao, ukawatimizie ilivyo haja za mioyo yao.
Tii amri zako Baba, ukawaokoe wana wetu, watu wetu, wakubwa kwa wadogo Bwana, kuchagua kukupenda wewe, kuzishika maagizo yako Bwana. Wape kuchagua wakubwa kwa wadogo, hatuwezi wenyewe Bwana. Wape kupenda, kuchagua kukupenda wewe Bwana. Dunia iko uliiweka wewe Bwana, weka anasa ndani Bwana, kwa mema ukayaweka chini ya jua, mwanadamu achague. Wape wanadamu kuchagua Baba, kuchagua haki na wewe kwa kuchagua Baba, nataka fikie kila kuchagua Baba, ukawajalie mioyoni mwao, wape kuchagua, wakurudie wewe Bwana, wapige moyo konde, wape kuchagua Baba. Kila mmoja apewe toba ya kujihukumu mwenyewe Bwana, maana hayo yote yanakuja kwa ajili ya wokovu wetu, na ukatuokoe Bwana yasiyofaa, kila lisilo la kufaa katikati ya wana, katikati ya wana, katika miji yetu, tulalapo, tushindapo, masokoni, barabarani, kila lisilo la kufaa katikati ya wanadamu, utuokoe nalo Bwana. Kila lisilo la kufaa Baba katikati ya makanisa, ukatuokoe nalo Bwana. Kila lisilo la kufaa Bwana katikati ya ukatuokoe nalo na kesha kwa jina lako. Kila lisilo la kufaa Baba katikati ya wanadamu, tuokoe nalo kwa jina lako Yesu. Kama ulivyoisema Baba wangu, kwa jina lako tukufu, kila anayefikiria tumaini ni wewe, tegemeo ni wewe Baba. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, kutimiza, kuponya na kuokoa, maana wewe ndiwe Mungu. Asante kutimiza Baba wa mbinguni, hapa watu haja za mioyo yao na kuokoa kila siku. Asante Bwana, asante Mungu, asante. Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Naamini ya kwamba
I believe that
Kristo Yesu aliyesema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa,
Christ Jesus, who said, you pray, you shall be given. Knock, it shall be opened for you.
tafuteni mtaona.
And seek, you shall find.
Ninaamini wote walioleta vilio vyao wataona.
I believe all who brought their cries, they'll see.
Maadamu wamebisha
Because they've knocked, they shall be opened for.
watafunguliwa. Maadamu wameomba na tumekuwa pamoja nao
So long as they've prayed and we've been together with them,
wataona, watapata.
they shall see, they shall receive.
Na tunaamini Bwana Mungu wetu ametimiza kila dai ambayo tumeomba kwa jina la Yesu.
We believe the Lord our God has fulfilled all the requests in the name of Jesus.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka. Ninashukuru mwana wa Mungu Baba uliye hai, Bwana Yesu.
Tazama Mwokozi wa rehema, mwana wa Mungu Baba, umenena Baba na mtumishi wako, umezungumza naye Kristo wa rehema, mwana wa Mungu Baba, kwa sababu mwana wa Mungu Baba umetuona Baba katika Baba maisha yetu hatuna hiyo imani Bwana Yesu, hatuna Baba hiyo imani Kristo wa rehema Bwana. Ndiyo maana Baba hata toka jana Bwana Roho wako Baba amenena Baba kwa ujasiri Bwana Yesu. Nashukuru Baba kwa huo ujumbe Bwana wa ajabu, Mwokozi wa rehema, ambao Mwokozi wa huruma Baba umemtumia Baba mtumishi wako Baba kwa ujasiri Baba mkubwa mtakatifu Yesu. Asante Mwokozi wa rehema, nikiamini mwana wa Mungu Baba, kwa kuwa Baba leo ni siku ya maombi, ninaamini ya kwamba sote Baba tuliomba Baba tayari Baba umetujibu Baba kulingana Baba na neno lako. Asante Mwokozi wa rehema Baba. Tazama Mwokozi wa huruma, nyumba ya mtumishi wako, nyumba ya mwanzilishi wako mwana wa Mungu Baba, kailinde Bwana Yesu kwa ajili Baba ya utukufu wa jina lako. Baba, tunaenda kufunga ibada hii mwako mikononi mwana wa Mungu Baba, nikiamini ya kwamba Baba umetimiza Baba na kule kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wa baba yetu mwanzilishi akubariki sana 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 sote.
Amen.
Amen.